Isaya 49. Isaiah chapter number 40 verse number 9. Angalia pale. Wewe uhubirie Sayuni. Halo halo. Wewe nani? Ni wewe. Nawajibika kuwa mimi. Napaswa kuwa mimi. Unapaswa kuwa wewe. Uhubirie habari njema. Panda juu ya mlima mrefu. Halo?
Halo.
Namna gani?
Panda juu ya mlima
Maadamu unahubiri habari njema.
njema.
Halo. Na kama unazo habari njema, kama kiwanda cha habari njema cha Mungu Mwenyezi kimeleta habari, kimempa mtu mmoja distributors, mtu mmoja msambazaji, mtu mmoja muenezaji, mtu mmoja atakayepeleka habari hizi huku na kule. Huyu anatakiwa apande juu ya mlima mrefu. Maana yake atokezee kwenye majukwaa, atokezee kwenye televisheni. Sawa? Nini maana mlima mrefu hapo sasa? Ungefikiri nini? Mlima ukapande kule Magoto juu kule. Kwamba niko huku jamani, atokezee mbele ya watu. Hey. Namna gani? Hata kama yuko kijijini, atafute mlima mrefu apande. Atafute chombo cha habari kimoja. Hapo sasa, pasa. Ndio maana mlima mrefu. Mahali ambapo utasikika. Kifupi. Haleluya. Haleluya. Umekaa kimya. Haleluya.
Amen.
Yaani mahali hapo utasikika, utaeleweka dunia nzima, ulimwengu mzima. Nenda pale, huo ndio mlima mrefu. Sijui kama niko na watu wenye kuelewa hapa duniani leo. Ha? Na ukipanda huo mlima mrefu unaweza ukachuchiwa mawe, usiogope. Dunia haitopenda, maana una habari za haki, una habari za kweli, una habari za uzima. Sema amesema nini huyu? Amesema nini huyu? Kutaanza mjadala na kwamba huyu nani anakaa wapi, amekaa namna gani? Is okay. Mungu anasema panda mlima. Mungu aliyekuagiza kupanda mlima mrefu anajua atakulinda vipi. Hata kama ingetokea hiki ama kile, Bwana atakulinda. Haleluya, haleluya. Labda kama umekaa kimya hapa, panda mlima mrefu. Maana yake panda ili usikike, ili hata uonekane, sauti yako isikike. Maana Mungu asingetaka habari hizi njema usikae chini. Mungu anazipeleka kwenye mlingoti mrefu habari za kwake. Huu ni mpango. Nani anaelekeza haya maneno? Ni Mungu au ni mtu ametaka kwamba upande wapi? Maana yake nini? Habari njema zatakiwa zisemwe juu ya mlima mrefu, dunia yote isikie, isemwe ili dunia yote isikie. Sasa leo ungetaka dunia yote isikie, ungefanyeje? Ungeenda kwenye media, umekaa kimya. Na kwenda kwenye vyombo vya habari. Kama sasa dunia itakusikia wewe umekaa kwenye kichako kwenye kibanda cha nani kule. Hivi ni Mungu anasema usikae kwenye kibanda, tafuta mlima mrefu. Amen, amen. Ita media, leta media, nenda kwenye media, nenda kwenye mashirika ya habari ya dunia nzima, na platform ya media ndio huko huko, ndio milima hiyo. Sijui kama wanaelewa Biblia hawa watu. Hivi Biblia mrefu. Eh? Mlima mrefu. Hii ni agizo la Mungu. Kama una ujumbe wa Mungu, wa habari njema, kuponya dunia, kuponya nchi, kuponya taifa, nchi ni kubwa, panda mlima mrefu. Haleluya. Kama una taarifa ya kuponya kijiji, panda kwenye mlima wa kijiji. Au? Ndio. Kama habari zako ni kwa ajili ya Muheza, tafuta jukwaa Muheza, panda, zunguka Muheza nzima. Kama kuna redio Muheza, gonga kwenye redio Muheza. Kuna TV Muheza, nenda TV Muheza.
Isike kote kwenye wilaya yako ya Muheza. Ndio mlima wako, kwa sababu una taarifa za kijijini. Tafuta namna ya kijiji, ingia kijijini, usinong'one, weka jukwaa, weka spika za kutosha, weka za kutosha. Huo ni mlima. Tengenezeni milima wahubiri, ili mpeleke habari njema. Tafuteni milima. Nchi haitapona kama haitapata habari njema. I'm telling you, kama hakuna habari njema, nchi itabaki kwenye ukaufu na itakauka na itapigwa, kwa sababu itaendelea katika uovu. Mtajaza kikombe cha ghadhabu ya Mungu kwa ajili yenu. Mungu angepeleka muonyaji kwanza aonye kabla ya kuleta adhabu, sio? Amekaa kimya, anasema napeleka kwanza mtu wa kuonya kabla sifanya jambo lolote, nawapa taarifa watumishi wangu manabii waje waseme, wawaambie. Kama mkiwasikiliza na kutubu mmepona, lakini kama mkishupaza shingo zenu nitawaadhibu. Kwa kama hakutakuwa na habari njema zenye kuponya, hatutoboi. Lazima habari njema ihubiriwe. Haleluya. Umefika hapa usikie kwa umakini. Lazima usikie kwa umakini. Panda mlima, panda juu ya mlima mrefu, wewe uhubirie Yerusalemu habari njema. Paza sauti yako kwa namna gani? Nini lengo la kupaza? Ili isikike masikio ya kila sikio la mfalme, la raisi, la nani, kila mwanadamu mwenye masikio, hata mtoto asikie, nchi isikie, dunia isikie, wakuu na wadogo wasikie. Ndio lengo la kupaza sauti. Kwa hiyo Mungu anataka sauti isikike. Kwa nini sasa inakuwa nini? Yes. Ni mpango wa Mungu. Mungu akimtuma mtu, hamtumi mtu akae kwenye uchoro kule. Yesu akasema nawasha taa, siweki kwenye uvungu inamulika, naiweka juu ya mlima ili imulike. Kanisa juu ya mlima. Kanisa umekaa umejificha chini huko. Toka kwenye mlima, hubiri injili, upeleke habari njema. Huu ni wakati wa maasi kama namna hii. Mungu upeleke watumishi wake sana. Nakwambia kweli, nakwambia kweli. Nchi ikienda kwenye hali ngumu, Mungu anapeleka watumishi wake. Watatoka sana tu. Hawatakaa kimya, atawatuma tu. Na Mungu ni mvumilivu, anaweza kukaa kimya kwanza, baadaye akaa kimya, baadaye asema sasa hapa na watoa. Na wanatoka kwa force ya Mungu. Unaweza kwenda pale labda kwa force yake mwenyewe, sio kwa matakwa yake, wala kwa force yake. Mbona mdote alikuwa amekaa kimya? Sasa ametoka by force. Kama vile Yeremia anaona sisemi tena, usemi ngoja, mifupani moto utatoka. Hutaki, unataka by force. Kabla Mungu hajachapa kwanza anahakikisha. Sawa? Nimekuambia Ninawi anatumwa nani? Umekaa kimya. Ninawi anatumwa nani? Sema kwa bidii, anatumwa nani? Mungu anaambia Yona, kaonye wale watu kule katika nchi ya Ninawi, wageuke watu, wasipotubu nitawaangamiza ndani ya siku 40 nitawapiga. Lakini kwanza napeleka nani? Mwonyaji. Yona anapiga chenga, anakimbilia wapi? Tarshishi. Sikiliza, by force utaenda. Sawa eh? Sasa ukiona mtumishi wa Mungu amesimama na ubiri, amesema jambo, unaona kwamba hamjajua bado, hamjajua, nakupa akili sasa ujue, hamjajua bado. Haina kwaje, labda kimbelembele, sio kimbelembele mtu wa Mungu. Mtu pende kamezwa na samaki katupwa chini huko, katapikwa hapo aseme, katapikwa na samaki hapo kwenye huo mlima mrefu aseme. Atangaze haki. Atangaze uponyaji. Na mimi nakwambia rudini kwa Mungu Mwenyezi. Haleluya. Geukeni mtubu wote dunia nzima, wakubwa kwa wadogo, wenye vyeo kwa wasio na vyeo. Yona anamezwa na samaki siku tatu, anafundishwa ndani kiboko mle, anatoka anabebwa na samaki. Sasa hii marine samaki inakuja inamsafirisha kutoka mwelekeo wa Tarshishi kuelekea wapi? Ninawi. Anatapikwa pale pap. No. Namshukuru Mungu.
Anatoka hapo anagonga injili, tubuni, Bwana anasema. Wanamuona huyu jamaa amechoka, lakini nchi ilikuwa na akili, kuanzia mfalme mpaka wanyama walitubu. Hakuna kula, wote walifunga. Mfalme huyu alikuwa na akili. Tuige wafalme wenye akili, sisi wafalme na viongozi wakuu. Taarifa ya kutubu ikija, usifikiri nafasi ya kiti chako ni bora kuliko mashauri ya Mungu Mwenyezi. Weka kiti chako cha ufalme pembeni, vaa magunia kwa toba mbele za Bwana. Haleluya! Ndivyo alivyofanya mfalme huyu wa wapi? Wa Ninawi. So usifikiri mtu ametoka kutoka sema hapo kapandishwa kwenye mlima mrefu aseme ahubiri habari njema by force. Now paza sauti yako kwa nguvu, paza sauti yako usi. Ndio maana watakuwa na ujasiri kama hivi. Anajua kwamba kuna watishaji. Mwenye habari anajua kwamba kuna nani? Kuna watishaji, kuna force itakayoibuka. Kuna force itakayoibuka against you. Bwana anasema na mimi nasema usiogope. Na hatutaogopa. Ukitumwa hakuna kuogopa. Amen, amen. Nikitumwa hakuna kuogopa. Si kwa shauri langu, bali Bwana amenituma nikwambie, rudini magotini, mtubu. Mmefanya madhambi ya kutosha, mmekithiri, damu zinalia, mmefanya dhuluma. Hivi hivi tu? No. No. Sasa kanisa asiposema haya, nani aseme unafikiri? Kanisa, Mungu anamwambia mtu mmoja, akamwambia, mnaona mabaya yanaharibika, mmekaa kimya. Mnaona hali inaharibika, mmekaa kimya. Adhabu inakuja kwenu kwa sababu hamkusema, hamkuonya. Kwa nini upo mpaka leo kwenye hii dunia na haya yanatokea mbele yako? Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini upo? Ungeondoka basi. Kama upo ni zamu yako, uliwekwa ili ukabiliane na haya. Umekaa kimya. Umebakizwa ili ukabiliane na haya. Amen, amen. Nakwambia hivi, mara nyingi nawaambia kwa nini upo, kwa nini upo? Kwa nini upo duniani? Kwa nini Mungu anakuacha uwepo? Kuna mambo yatatokezea wewe uyakabili. Kama ungekuwa sio wakati wako ungeshaondoka hata wewe. Kama ungekuwa umemaliza kazi ungeondoka, lakini wajibu bado upo, huu hapa. Hubiri Injili, waambie watu kwa sauti kubwa, paza sauti yako, wala usiache, wala usiogope. Watakuja kwa vitisho, usiogope. Watakuja kwa silaha, usiogope. Watakuja kwa upanga, usiogope. Watakuja na watu wa Mungu, watumishi wa Mungu waliteswagwa, wanateswa kwa sababu ya habari njema zilizopeleka. Na Mungu anajua hiyo. But don't worry. Mungu anasema mstari uko wapi? Usiogope. Fear not. Hii ina maana gani? Kuna mazingira yatakayotokezea wakati nimekupeleka juu ya mlima. Wakati nimekuambia paza sauti, ukipaza sauti dunia nzima itageuka. Mbele, he, kuna nani anaongea nini huku? Ndio. Sasa Mungu anajua, usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Tazameni Mungu. Tazameni Mungu sasa. Acheni kuangalia hiki wala kile, tazameni. Acha kumwangalia huyu wala yule, tazama. Ni wakati macho ya Watanzania yageuke, yamgeukie Mungu. Acha kuangalia kiti chako, acha kuangalia nafasi yako. Hey, tazama, tazameni Mungu wote. Acheni kuangalia mamlaka zenu, tazameni Mungu. Huo ndio ujumbe nilio nao kwa kanisa na kwa mataifa. Tazameni nani? Tazameni nani? Tazameni Mungu. Geukeni, tazama Mungu.
Hali ni mbaya, wewe unaelewa. Kwani hujui? Hujui? Unajua zaidi. Sasa hivi kuna mgogoro umeanza polepole katika East Africa. Tanzania na Kenya. Ni kama kakitu kadogo kalianza, sawa? Kawa na harakati. Kadogo kanakuwa. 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 Na sijui the way itakuwa. Ila kanakuwa. Ni ngumu. Heshima inaondoka. Eh? Sio inaondoka sasa, imeshaondoka. Eh? Heshima imeshaondoka. Yaani utovu wa nidhamu uko wazi. Heshima imeshaondoka katika nchi. Lakini kadogo tu, ona kanavyoleta, kanavyokuwa na impact ya kusumbua East Africa. Lakini ni magumu yanayosimuliwa, yaliyotendwa, habari mbaya. Sasa vichwa vimeharibika. Habari njema iko wapi? Msifikiri ni salama sana. Mwangalieni Mungu. Mwangalieni. Hakuna asiyejua kwamba hali ni mbaya, si shwari. Nenda kwenye siasa. Hata uchaguzi huko kwenye hatihati. Itakuwaje? Yuko kwenye giza. Kwa sababu bado mgogoro na siku chache zimesalia. Ha? Nini kinajiri? Kesi iko mahakamani. Nani asiyejua? Matusi na mambo yaliyopo. Hii ni dunia yako. Hapa tupo tu kuhubiana habari ya kwenda mbinguni, mbinguni wakati bado unakaa duniani hapa. You have to know, you have to pray. Sawa, unatakiwa ujue, uombe, ukemee, ulete habari njema. Ni hapa, sio mbinguni, ni hapa. So sasa kuna habari mbaya. What are you doing? Peleka habari njema. Amen, amen. Peleka habari njema. Heri wapatanishi. Wako wapi? Wameshindwa kuelewana hawa. Wapatanishi wawepo, wapatanishe watu na watu. Wapatanishe viongozi. Wapatanishi, changamkeni. Msikae kimya. Hakuna suluhu itakayopatikana kwa namna ambayo inafikiriwa. Hamna, mtapanda pando baya zaidi na baya tena, takuwa machungu na shida, halafu italeta mgogoro na tabu isiyokoma. Suluhisho la pekee, watu mioyo yao imrudie Mungu. Mungu asafishe, anyofoe roho ya shetani ndani yetu. Tutakuwa na roho ya Mungu, tutaombana msamaha wa kweli, tutatubu, tutakaa na Mungu vizuri, na Mungu atabariki nchi yetu. Tuna wimbo mzuri, Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika, ibariki Tanzania, ibariki dunia. It's so good. But now laana inaonekana katika nchi. Ni mbaya sana. Na Mungu alipokuwa na kitu, Mungu alipokuwa na kitu siku za karibuni kibaya sana. That's why nakwambia fimbo. Sijui vile itakavyokuwa, lakini very bad. Kutatokea mambo ya ajabu ya ajabu sana kama watu watakaza kukaa vile. I'm going to tell you. Let's go. Tazameni nani? Ukiwa juu ya jukwaa, ukiwa juu ya mlima mrefu, sawa eh? Ukipaza sauti kwa nguvu, uiambie miji, uambie nchi, uambie ulimwengu, tazameni. Ah, Mungu gani, Mungu gani? So hivyo, so hivyo. No, no, no. Tazameni. Sasa watu watakuwa wataki, watakuwa wakali, watapinga. Usiogope. Kaza, waambie tazameni Mungu. Toboni, geukeni. Mwamini Mungu, acheni kile kitu. Ndio suluhisho. Mungu angepeleka dawa ya kuponya matatizo kwenye maisha ya watu, angepeleka habari njema. Sote tunahitaji habari njema. Sote tunahitaji habari njema.